Majina ni mjukuu wa Bunduki kijana Uhuru Kenyatta, macho ya Simba Arati, mtukufu gavana, rais mtarajiwa. So mimi nataka kuongea kuhusu mambo ya pombe, ya kwamba Mheshimiwa Daktari Gachagua lazima ajue ya kwamba pombe kumaliza ni ngumu, na hii ni njia moja ambayo Mheshimiwa Gachagua amewekwa ili haribu biashara ya Mount Kenya, ili baadaye akikuja kutafuta mambo ya rais atakumbushwa kwamba wewe ndio uliharibu biashara yetu. Na ningependa kushauri naibu rais ya kwamba aangalie Mheshimiwa RailaOdinga. Kibaki alitumia Raila vibaya kwa mambo ya Mau. Mwishowe watu walimkataa RailaOdinga kwa sababu hiyo ndio weapon ambayo Ruto alikuwa anatumia 2013 katika kampeni ya Uhuru Kenyatta na serikali ya William Ruto, ya kwamba wewe ndio ulikuwa umebomolea watu nyumba Mau na ulikuwa umetoa kila mtu Mau na watu wa Mau ndio walikupigia kura. So ni lazima Mheshimiwa naibu rais ajue ya kwamba siasa kuna mitego, ya kwamba kama pombe imekuwepo hii Kenya, ni mimi nimezaliwa ya kwamba kama watu huwa wanapigania na pombe. Saa hii nimekuwa mzazi, naendelea kukua hadi nitakuwa guka kama bado watu wanapigana na mambo ya pombe. So ni criteria gani ama njia gani ambayo watatumia kumaliza pombe? So ningemshauri Mheshimiwa Gachagua ya kwamba mambo ya pombe kuua watu zimekwepo, enda Singapore zilikuwepo, Iceland ilikuwepo, lakini mambo ya Iceland saa hii pombe ambayo tunauziwa hapa Kenya imetoka Iceland. Pombe ambayo tunanunua hapa Kenya bei kali, hizo pombe watu wanakunywa ni yaani wingi zao zinatoka Iceland. Na mambo ya Iceland na Wales zilikuwa pombe zinaua watu jinsi hapa Kenya pia pombe inaua watu. Lakini serikali ya Iceland na Wales walikaa chini wakatafuta njia mbadala ya kwamba kama biashara ya pombe ni biashara yenye analipa ushuru na inafaa tufanye nini ili watu ama wananchi wasikufe. Walitafuta njia ili watoe wale watu ambao wanatumia njia ya mkato, ya kwamba waliwapea zile bidhaa ambazo anastahili kutengeneza pombe ili pombe kuwe katika njia ambayo anastahili. So wamarishe hao wapisaji ambao wanachemsha pombe chini ya huko katika mto ya sewage, wengine wanajifunga. Ita watu kwa meza kwambia kama hii ni biashara yenu, ya kwamba mwache kutumia njia mkato. Njia sahihi ni njia hii. Tumieni njia sawa, alafu hii njia sawa. So ukifail kufuata njia ambayo tunataka, tutakuwa tunakufunga maisha. Hivyo ndio inatakikana. Lakini wewe kuniambia kwamba hadi bar ambayo inauza Tusker, inauza Priska ama Priska ama naitwaje?
Pilsner.
Sijui Priska, sijui Priska hizo kadhalika.
Pilisi.
Sijui ni Pilisi, sijui Pilisi. Inauza John Walker. Eh? So unaangalia vitu kama hizi. Eh? So wakati unakuja kufungia watu maana wanakunywa John Walker, wanakunywa Tusker, wanakunywa whisky. So unaona kwamba unafanya makosa. Solution ya kwamba lazima serikali ama Gachagua juu ya kwamba kama wale ambao kuna license genuine na wameenda wakaconfirm katika hizo mabaa hakuna hizi chang'aa ya shilingi 2 yenye imechemshwa na formalin, wacha biashara ya pombe iendelee ya kawaida, na hao watu wa pombe walipo ushuru. Tusikwepo ya kwamba sasa tunafunga biashara wengine na hao wenye wanauza biashara, wanauza pombe hizi hii pombe ya si yenye si haramu, ya kwamba wanasomesha wanao, wengine wanalipa na karo ya shule, wengine naye wanafanya naye ndio wanasaidia katika mapato yao kila siku na wanalipa ushuru ya Kenya. So ya kwamba waondoe maskari kwenda kuchukua 150, 200, 500 kila jioni katika mabaa. Wakuambia kwamba hizi mabaa tumekuja, wafanye ile kitu inaitwa operation ya kighafla bila kuarifu mtu yeyote. Na wakifanya wasiende kama waende na civilians nini bila sare ya kamili, sare ya kamili ya polisi. So unapoenda pale unajifanya kama mnunuzi, kama serikali ya Moi. So utajua ya kwamba hapa kuna pombe haramu ama kuna pombe ile ambayo inatakikana. So ukishajua, wacha huyu ambaye anafanya biashara ya pombe afanye. So mambo ya kumaliza pombe haitaisha. Si mara ya kwanza watu kukufa Kirinyaga. Si mara ya kwanza watu kukufa Central Kenya. Si mara ya kwanza watu kukufa Nairobi. So lazima wakubali ya kwamba wale ambao wanatumia njia ya mkato ya pombe waondolewe. Na kama wanataka kuenda na biashara kama hiyo ya chang'aa, kuna njia mwafaka ya kupika chang'aa. Enda Ugenya, chang'aa inapikwa. Enda Lego, chang'aa inapikwa. Enda Kisii, chang'aa inapikwa. So lazima kuna njia mwafaka ya kuchemsha chang'aa. Ile njia ambayo yenye haidhuru mtu yote ni chang'aa safi, haina madhara kwa mkunywaji, haina madhara kwa yule mtu anauza, kwa sababu Ametumia sukari nguru, ile vitu inatakikana njia sawa sawa. So lazima waambie kwamba kama kitambo hizi ni vitu ambavyo tulikuwa tunatumia kama culture zetu. So turudie ile ya wale ambao walikuwa wanachemsha pombe kulingana na culture zao. So tulete pombe kulingana na ile culture zetu na hizi maafa haitakuwepo. So tuache kuwe kwamba mambo ya mtu anatumia formalin ya lita 1. Hii inataka kutengeneza almost 100,000 ya pombe. Hii haiwezi, haitafanyika kama ndugu zetu. Tuambie kwamba wale ambao wanatumia njia mkato wote washikwe, na si ya kukuja kumwaga, weka mtu ndani na hiyo mambo ishe. Nikuja na njia mfano, lakini itakula Gachagua. Sitaki mafiche. Enda Central Kenya. Biashara kubwa ni biashara ya bar. Na hii bar si wanatumia njia vibaya. Kuna wale wanapika chang'aa huko kando kando ya mto, hao ndio wabaya. Lakini wao wenye wanauza kwa bar hawana makosa. So Mheshimiwa Gachagua juu ya kwamba hii itamkula. Nilisikia juzi akisema ya kwamba ako tayari kupelekwa nyumbani kama mtuthi lilipelekwa. So we pia utaambiwa my friend, kanyaga nje, atukutambui mahali popote. So lazima ujue kwamba umewekwa kumtego. Kwa nini rais haongelei mambo ya chang'aa? Anagusa tu alafu anaacha. Kwa nini wewe mwenyewe ndio umesukumwa? Kwa nini akina Kimani Ichungwah haongelei mambo ya chang'aa? Mbona ni wewe tu ndio umesukumwa kwa mambo ya chang'aa? So lazima ujiulize kama kiongozi ya kwamba why me? Ya kwamba hao wote wamenisukuma mimi ndio nipigana pombe. Kwa nini wao waongelee? Kwa nini Mudavadi waongelee mambo ya pombe? Kwani pombe haiko Western Kenya? Iko. Na kwa nini waongelee kwa basi? Wao ni viongozi wa Kenya. Kwa nini waongelee mambo ya pombe hata Central? Wapo. Ya kwamba wewe ndio umewekwa kwa mtego, ya kwamba ukishachafua jina ya kuharibu biashara wengine, wewe utaondolewa. Ulipewa biashara ya akademia, kahawa, majani chai, zote zimesambaratika. Pia wakulima sasa wanalia juu ya nini? Tax ya avocado, ndizi, mwembe, machungwa. Kwa sababu gani? Na paipai kwa sababu gani? Ni nyinyi ndio ulikuwa mnasukuma mambo ya hii financial bill ya kwamba sasa inakula wananchi wenu, na wewe mwenyewe kama naibu rais ukakubali ya kwamba kuna kipengele mbaya ambayo ilikuwa imepitishwa ambayo inafanya wakulima wadogo wanalia. So hizi ni vitu itakuja kukula kama naibu rais wakati wa kampeni. Lazima ujue ya kwamba haya mambo unafanya si sahihi. Pili, ujue ya kwamba ni njia gani ambayo unafaa kutumia wewe binafsi kama naibu rais ili watu wa Central wasitoke. Usidanganywe. Ile ngome yako ni Central. Mtu asikudanganye uko na kura Nairobi. Mtu asikudanganye uko na kura Kenya. Mahali uko nayo ni nini Central Kenya. So wakati wananchi wa Central unaharibu biashara yao ya pombe, ya bar, unaharibu biashara yao ya mwembe, avocado, paipai na ndizi na nanasi. So hakuna mahali utakwepo ya kwamba watakukumbusha kwamba Mheshimiwa Gachagua, serikali lako kama kiongozi wetu tumeona maajabu yenye mlifanyia. So nikienda Kisii,